2005 tulikuwa ko Young Kenyans for Raila, ilikuwa secretary. Hiyo ilikuwa around hiyo 205.
Na umejipata huko aje kwa Raila?
Ni ma friends tu, unajua vile watu friends wanakwambia kuna hii vuguvugu, kuna ule alikuwa anaitwa Don Bosco, kuna nani, yani kuna marafiki Dorothy nani. Sasa hiyo vuguvugu, tukasema tukaenda tukachaguana, nikakuwa secretary, nikakuwa nani. Sasa ikakuwa hiyo tunazurura na nini nini Kenya, tukisema Young Kenyans for Raila. Hiyo ndio wakati ilikuwa Ehe, tukienda maneno ya banana na mchungwa, you remember that time?
205.
So tukafanya hiyo Young Kenyans for Raila na nini mpaka 207. Nakumbuka vile 207 ilifanyika. So after 207, vile sasa baba akaenda wakapata nusu mkate na nini, at that time I think tuliachwa nyuma wenye tulikuwa kwa Young Kenyans for Raila, I would say.
Mkadampiwa.
Ni kama hatukukuwa kwa laini.
Mkasaulika.
Tukasaulika kiplani. Sasa hiyo 2007 vile tulisaulika, by that time nikajuana na huyu anaitwa Kamwaro, Martin Kamwaro.
Na bado unafanya biashara yako ya manguo na wala.
Sasa hata hiyo ndio ilinipa network. Sasa hata unapata by that time unaenda unachukua hata ma t-shirts hizi za chama, una print, unawauzia, unafanya nini, yani ikakuwa network. Hata by that time naenda na supply kama kwa mahoteli, kama kuna hoteli nakumbuka, yani alinipatia oda kubwa na, yani hiyo masiku ndio nitengeneze milioni yangu ya kwanza. Alikuwa the late, he was an MP, alikuwa PA wa Biwott, anaitwa, I've forgotten his name. Alikuwa na hoteli Eldoret ilikuwa inaitwa sijui Marriott. Ehe. Akanipa oda ya mapillow, mabed covers, bed sheets, nini, nini kabisa.
Sasa umeingia biashara kabisa. Ehe. Na mzee bado ni daktari? Oh, okay.
Mrs. Doctor.
Ahutirie milioni mũitumia.
So ndio nika supply. So nikiwa hapo I formed, nikakuwa Social capital.
Social capital. Marafiki.
Marafiki wengi. So ikakuwa hata tukiwa pale hata masuti sasa naweza enda kuchukua masuti na nini. So tukapatana na Kamwaro. Kamwaro akaniambia kuna chama hii inaitwa UDM.
UDM.
Si tuingie. Nikamwambia sawa. Akaniambia, nikamwambia basi, na ilikuwa kwa karibia around that time like 2 weeks tu walikuwa wanafaa kukuwa na uchaguzi wa officials, walikuwa wanafaa kwenda Bomas, wakuwe na officials wa NEC wafanye elections. Akaniambia ingia nini nini, nikamwambia mimi nataka kuwania kiti ya maybe youth, whatever kwa chama. Akaniambia ni sawa, youth ni sawa. Tukaenda Bomas. So kwenda Bomas uchaguzi, tukachagua chair ambaye the late alikuwa anaitwa General Koech. Alafu hiyo time UDM ilikuwa na mbunge mmoja, alikuwa anaitwa Profesa Sambili. Kuna mama alikuwa anaitwa Profesa Sambili. Wakasema kwa sababu chair ni mwanaume.
Narorete kuinikĩrĩria rita na ndũrĩ ũranyua ona gĩkundo kĩmwe kĩa maĩ no ritho arakũra.
Maji naye lazima ukunywe lita ngapi? Tatu.
Anko anachungulia hivi hajakunywa hata drop. Ehe.
Sasa Profesa Sambili, Ikakuwa yeye General Koech wakamchagua chair.
Sambili.
Sasa ikakuwa Profesa Sambili ndio achaguliwe vice chair. Kuproposiwa akakataa. Akasema kwa sababu unajua yeye ndiye alikuwa mbunge, nadhani alikuwa amejisikia kama yeye ndio mbunge peke yake, ilikuwa inafaa yeye labda ndiye awe chair. Unajua saa zingine wanaume wetu vile wanakuwa, sasa wanamchagua na kwa sababu yeye ndiye alikuwa senior most kwa hiyo chama, Inafaa yeye ndiye angekuwa mwenyekiti.
Wanampea kila kitu.
Akakataa. Kukataa sasa wakasema basi inafaa ni mama anafaa
Chaguliwa.
Kuchaguliwa as vice, kwa sababu hawezi kuwa chair ni mwanaume, vice
Mwanaume.
Nikajichocha, watu nilikuwa nimekaa na yao hapo kando kando, nikamwambia si mni propose. Mni propose, unajua unakuwa na propose na second. Nikamwambia mwenye ako my right ni propose na left ni second.
Second.
Wakasimama wakasema I propose Millicent Omanga second. Alafu unajua nilikuwa ko wacha tu. Hiyo by then ndio nilikuwa ko ndio nimeiva sasa.
Ulikuwa mama yao.
Wacha tu. Sasa kuna mwenye alisema I propose Millicent Omanga, huyu mwingine akaniambia I second, Ikasimama.
Eh.
Hey, Bomas yote ikasema, "Hey, tumekubali.
Nikutingisha?
Hey, hakuna upingamizi, hakuna upingamizi, hakuna upingamizi." And that's how I became vice chair wa UDM.
Wewe.
Mimi Mrs. Doctor nikakuwa vice chair.
Umeambia bwana sasa umeingia politics, anaitikia ama hana shida?
Alidhani ni mchezo mchezo. Sasa si nimekuwa vice chair? Akasema, "Ai."
Haya.
Lakini ye hakuwa na shida, yani ye is easy, yani si mtu ana shida, lakini unajua ni ile unaona vitu zinafanyika haraka, unashangaa, "Ai, ati vice chair tena, kuliendaje?" Sikuwa tumeenda maneno ya youth na nimesimama tu nimekuwa vice chair chama. So hivyo ndio nilikuja nikakuwa vice chair wa
UDM.
Sasa nikaendelea. So the hiyo political platform ilinipa pia kukuwa na network sana za kuendeleza biashara yangu.
Wewe unavuruta bado kabiashara kako with you.
E, naendelea. So nikiwa, kwa sababu nilikuwa naleta sasa manguo, masuti za wanaume. Sasa wabunge wote nilikuwa nawauzia masuti.
Unawadress.
E, nilikuwa nawauzia masuti, nawaletea viatu, nawaletea hata president.
Wewe.
Mimi nilikuwa huu president wa sasa nilikuwa namuuzia suit Wa sasa.
Huyu President Ruto? Akiwa sasa MP?
E, akiwa mbunge. So and by then alikuwa waziri wa sijui agriculture. Ehe, so hiyo nikiwa UDM. So nikawa nawauzia wote, yani watu wote, yani hao wabunge wote nilikuwa nawauzia. So ikafika ndio nimeanza hata naenda Turkey, naenda naleta masuti. Sasa yani biashara ikanoga, ikaanza ku grow na ikaanza kukua kubwa. Sasa nikaacha kufanya ni kama na hawk, sasa ikakuwa ninafungua maduka.
Hata si duka?
Nikafungua, Nikafungua Thika, nafungua Nairobi, yani nikakuwa
Maduka? Ukaomoka sasa.
Nikaomoka. Sasa katika ile kuenda, nikienda kama Turkey, nikienda, yani nilikuwa naenda kama India. Yani wakati huo kulikuwa na pia supermarket ambayo pia naweza sema ilinisaidia sana kwa sababu ilinipatia kaoda kazuri. Ilikuwa inaitwa Eastmart Hotel. Nilipata karafiki mmoja alikuwa anaitwa Kamau wa Eastmart.
Aha, namjua.
Akanipa oda ya panties za India. Yani India naye ina cotton nzuri sana.
Yes. Thread count.
Na handkerchiefs. Akanipa karibu ya milioni 2. Ah, hapo sasa ndio niliambia umaskini bye bye.
Wow, ehe.
Yani unaenda India, hey, lakini pale India ukiona paka ukisema Kenya tena unashukuru.
Oh yes, true.
Yani nafika, nilikuwa nafika na ndege ya asubuhi ya saa 12 hivi. Unachukuliwa na ka utu tu, kama Kama tutuktuk tuko na fan, kafan kadogo kanapiga, yani kama uko na hizi vitu zako akirumba naye utaziacha hapo kwa hiyo gari.
Tuk-tuk. Lashes zinaenda.
So nachukuliwa sini 6 yako kagari kananipeleka mpaka huko Mumbai, sijui place ingine hapo pale watu mnakaa mnakunywa chai. Unafika kaa saa 2, unaongojea maduka zinafunguliwa.
Funguliwa.
Unazunguka juu sasa utaki ati uenda ati sijui ni room unaenda kupumzika.
Hakuna pesa.
Hakuna hiyo pesa.
Biashara. That's the business people.
Unaongojea ikifika kama saa 3, saa 3 sijui saa ngapi, ndio unaenda kwa hiyo maduka, mahandkerchief, manini. Yani I think I would love kurudi huko tena. Mahandkerchief, manini, unaenda unanunua, unachukua, unapakiwa. Kifika saa 10 uko njiani kurudi airport.
Wow, hakuna kulala.
Hakuna.
India.
Ni urudi airport, hiyo
Guthaka na biashara ya mundu ni ukuragwo.
Hiyo ndege ni ya unapata kama ni ya saa 4, unaenda unakaa hapo. Si unajua juu ya jam unafika airport kama after, kama ukitoka saa 10 unafika maybe around 6 7. So unakaa hapo airport hiyo saa 4 ndio unaingia ndege yako, unarudi. Sasa sahii unarudi, labda umechukua kama ni Emirates, unasimamia Dubai. Unashukia pale Dubai, unaingia, unachukua viatu zako huko wapi nini vitu unaokota okota. Hiyo si umeingia asubuhi?
Kenya.
Unaingia asubuhi, jioni yes, umeingia umerudi Kenya. Yani haulali by the time ufike, yani unasikia unaumwa na mwili.
A serious business woman.
Lakini unajua Ukiwa na determined, unajua ni nini unataka. Yaani unasema umaskini hapana, sirudi hapo. You will do it. Yani utafanya, alafu pia sasa unaomba tu, unasema Mungu
Aku bless.
Akusaidie. So nikaendelea, lakini nikiwa kwa hizo shamra shamra za kusafiri nchi za nje na nini, nikaanza kupata passion ya vitu vya interior. Nikaanza kupenda, unaona unapata curtains nzuri, unaona viti nzuri, unaona vyombo nzuri, ukienda Turkey, unaona masufuria nzuri, unaona masahani nzuri. So ikakuwa sele analeta nguo, nikaanza kidogo kidogo, saa zingine analeta masufuria. Naleta sufuria kidogo, labda natuma kama set 10. Zikikuja wamama wanazichukua zote. Nejega nejega the quality, kana. Sasa nikileta tu sahani, tothani tothaka Tothakama.
Twatungatĩri.
Sasa naanza kuleta, so nikaanza kuleta polepole, naleta this time naleta set ya vikombe. Wanasema tothaka. Naleta tu sufuria, naleta tu vikombe. Hey, omagano tuthaka tuthaka fio. Sasa naanza kuleta nini nini hivyo, na I started developing passion for interior. Slowly, that's how I got into interior design.
Proper.
Yes, because of now passion and you know that. Not really, I didn't get into it because of training. But it is
Ile course tumesomea ile tuligraduate. Na hujaifanyia
Tuligraduate bado hii biashara sije, you know, I did, mimi sijaiandikwa kazi.
Hujaandikwa kazi? Kai, na degree.
Nilifanya Bachelors of Commerce, marketing option. So hii marketing nadhani pia ndio imenisaidia kwa hii maisha kwa sababu ya kuuza, because I'm basically a marketer.
Ya kuuza.
I can sell anything.
Na hujaiandikwa?
Mimi sijaiandikwa kazi na mtu, yani sijui kuandikwa, yani hata internship mimi sijaiandikwa. So I believe hata tukienda hizi shule tunaenda, tusiukue tunakaa hivi tunafikiria ati kuandikwa. Hakuna makazi. Tumia ile elimu, ujuzi unapata kujinufaisha mwenyewe. Yani ile ujuzi utaweza tumia kwa your day to day, yani kwa maisha yako ya siku kwa siku. So niligraduate in between hapo. Niko kwa biashara by the time yani na graduate, yani nilikuwa kama sasa si nilikaa one year, nikarudi nakaa na defer also semester, kwa sababu sasa unajua ni biashara.
Uko na mtoto, mwana.
Mara Mara umepata sijui oda ya nini. Nikaanza naona napenda pesa, unaona hii tamu umemiss class, sasa una defer hiyo semester, unaenda hivyo hivyo, lakini Finally nikamaliza, nikagraduate na second class hapa Ehe.
But finally ulimaliza. Division.
Bachelors of Commerce, marketing, Option.
Marketing. Sasa umeingia interior proper.
Nimeingia interior. Nikaanza by that time sasa tumehama kutoka Thika.
Mko wapi?
Tumekuja Nairobi.
Wewe, Nairobi wapi?
Mountain View.
Mountain View. Hata ni kama pia daktari pia ile side yake ikai vibaya. Hiyo estate sini.
He left by that time, akatoka government, akaingia NGO, ndio alikuwa head of AIDS control programs.